Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa mjakazi wa Bwana Deborah. Ninawakaribisha tena katika madhabahu ya wateule wa Mungu kwa ajili ya kukula chakula cha uzima ambao Bwana ameandaa tupate kukula siku ya leo. Mpendo katika Kristo, leo tutaenda kuongelea neno inasema rudi ndani ya bustani ya Eden. Nikisema neno bustani ya Eden sio neno geni, na ninatambua na ninao uhakika kwamba kuna watu wameshaga sikia jina ya bustani ya Eden, bustani ya Eden. Kwa hiyo leo terme yetu kabisa itaenda kuongelea kuhusiana na rudi ndani ya bustani ya Eden, na nitapenda tuende kiundani zaidi. Hivyo leo nitaenda katika style ya kufundisha na kuhubiri, nitaenda kumix, nitaufundisha tena nitahubiri. Kwa hiyo nitakuomba unisikilize kwa makini sana, ili ukapate kujifunza jambo ambalo Bwana amekusudia leo tukapate kulifahamu. Haleluya. Mungu alipoumba dunia alichagua eneo moja ambayo alifanya hiyo eneo kuwa la kipekee na la kiutofauti na sehemu nyingine au na maeneo mengine. Alifanya hiyo eneo kuwa eneo ya kiutofauti sana na ya kipekee na maeneo mengine yote ambayo Mungu aliumba duniani. Na katika eneo hilo ambalo alilifanya la kipekee na kulifanya la kiutofauti na maeneo nyingine zote na maeneo mengine, eneo hilo ambalo alilolifanya la kipekee akaliita Eden. Nadhani kila mtu anasikiaga neno Eden, Eden, akaliita Eden. Sasa hiyo eneo ambayo Bwana aliichagua ambayo ni Eden, Edeni, ambayo ilikuwa ni sehemu ya utofauti na maeneo mengine ambayo Mungu aliyaumba duniani. Ndani ya hiyo Eden, upande wa mashariki ambao wengi wanafahamu katika lugha ya Kiingereza kama East, na Mkifaransa wengi wanaitambua kama vile Est, upande huko wa mashariki, ndani ya hiyo Eden, ndani ya hiyo bustani ya Eden, Bwana alipanda iko bustani nzuri yenye kupendeza, yenye kuvutia, yenye manukato mazuri. Hiyo bustani akaiita bustani ya Eden, maana ilikuwa ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo bustani ya Eden alifanya nayo nini? Hivyo ningeomba tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 tuone inasemaje na inatuambiaje juu ya hiyo bustani ya Eden. Inasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamuweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ndani ya hiyo bustani ya Eden ambayo Mungu alipanda ndani ya Eden, ambayo ndio inaitwa bustani ya Eden, ndipo ambapo palipotiliwa huyo mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni Adamu. Eva alikuja Adamu tayari ashatiliwa ndani ya ile bustani ya Eden. Mungu akaona si vyema Adamu aishi peke yake, akamtengenezea msaidizi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo bustani ya Eden, hapana Eden, ndani ya bustani ya Eden. Maana hapa tumeshaona kuna utofauti kati ya Eden na bustani ya Eden. Ndani ya hiyo Eden ndipo ambapo Mungu alimtia huyo mtu wa kwanza ambaye ni Adamu ndani ya hiyo bustani ya Eden akapate kuishi humo, au akawe mlinzi ya bustani hiyo, awe mlinzi wa bustani hiyo. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa aseme hata amina kwenye comments. Mpaka Mungu amweke huyo mwanadamu ndani ya hiyo bustani ya Edeni. Kwani bustani ya Edeni ilikuwa ni nini? Au bustani ya Edeni inamaanisha nini? Kulingana na maandiko matakatifu, Biblia inashuhudia kwamba Eden ni mahali penye furaha, kwenye utulivu na ni paradiso ya Mungu. Kiufupi, Eden ni mahali pa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali penye uwepo wa Bwana au mahali palipokuwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu alimuweka Adamu na Eva mahali hapo na alikuwa anaongea nao, na nia ya Mungu ilikuwa Adamu kutawala ile Edeni na mimea yote iliko pale, kurisi kila kitu. Mungu alikuwa anaingia mule akiongea na Adamu, akiongea na Eva kila siku, akiwatembelea kutoka mashariki, jua likishazamazama hivi, Mungu alikuwa anakuja anaongea na nani? Anaongea na Adamu na Eva, wanazungumuza. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jinsi waliendelea kuishi, Adamu na Eva walienda kinyume na agano la Mungu, na sote twajua hili ya kwamba Mungu aliwaambia eti mnaweza mkakula matunda yote, lakini kukula matunda ya mema na mabaya, hapo mtakuwa mmefanya nini? Mtakuwa mmevunja lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyoka aliye mwerevu akamdanganya Eva, akapata kula ile tunda na akampashia mume wake, mambo yakakuwa yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu na Eva kukula ile tunda, nini kilitokea? Nataka tuangalie nini kilitokea baada ya Adamu na Eva kula lile tunda. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 tuone inasema nini. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 inasema hivi: basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliegeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu na Eva kumkosea Mungu, walitolewa katika bustani ya Eden. Tukumbuke tulisema bustani ya Eden ni mahali palipokuwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Ni mahali palipokuwa uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu na Eva walipomkosea Mungu, walitolewa ndani ya hiyo bustani, yani walitoka katika ule uwepo wa Bwana. Haleluya. Watumishi wa Mungu. Na hawakuweza tena kurudi. Kwa sababu kipindi ambacho Adamu na Eva walimkosea Mungu, Mungu akawaita, Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema, Baba, nimejificha maana ni uchi. Akasema, ni nani aliyekudanganya? Sasa ye Eva, ye Adamu pale hata ashuke kwenye magoti kumwambia Bwana nisamehe, ni hivi na lile, alianza kulaumu sasa. Baba, ni mwanamke uliyenipa, which means mtu akianza kukulaumu, sio mimi, ni hiki kitu kile ulinipa ndio kimenifanya mimi nifanye hivi. Yaani itakuja kuonyesha kwamba unataka sasa umfanye ule mtu mwenye alikupashia kile kitu aonekane kuwa mubaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoona kwamba hawakurealize zabo mistake, hawakugundua kitu ambacho walifanya kama ni kibaya, Mungu aliwaondoa katika bustani ya Eden. Yaani uwepo wa Bwana ulipita na waondokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo somo hili linataka tufunza nini? Tunapoenda kinyume na mapenzi ya Bwana, tunakuwa tumetoka katika bustani ya Eden. Tukumbuke tulisema bustani ya Eden ni mahali palipo uwepo wa Bwana, ni mahali palipokuwa utukufu wa Bwana. Unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tambua wazi ya kwamba tayari wewe hauko tena katika bustani ya Eden. Adamu na Eva walipofukuzwa katika bustani ya Eden, hawakukuwa tena na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, hawakuwa na uwezo tena ya kumiliki vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa na wapatia wamiliki. Walikuwa naongea na minyama, lakini hawakukuwa na uwezo tena ya kuongea na zile minyama. Walikuwa hata kipindi kile Bwana aliwaletea manyama yote akawapashia kwamba wao ndo wanasema wazi names, wazipatie majina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakukuwa tena na hiyo uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ule utukufu wa Mungu haumo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengi siku hizi walivyo. Watu wengi hawako tena katika bustani ya Eden, hawako tena katika uwepo wa Bwana. Wengi wanafanya huduma ya Mungu lakini hawako tena katika bustani ya Mungu. Hawako tena na yale mahusiano na mwenye huduma, hawako tena na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawako tena katika bustani, wameshafukuzwa kulingana na maovu na mambo ambayo wanayatenda. Wengi wanafanya huduma lakini hawako tena ndani ya bustani ya Eden. Chunguza huduma yako ndugu yangu. Unafanya huduma lakini bado ungaliki na mambo ya zinaa. Unafanya huduma lakini bado ungaliki wewe kama mchungaji uko na upendeleo. Wewe kama mchungaji unakula kondoo zako. Wewe kama mchungaji unapoteza kondoo zako. Wewe kama mchungaji unaongea maneno ya kufanya wengi warudi nyuma. Wewe hauko tena katika bustani ya Eden. Lakini leo Mungu anataka urudi katika bustani ya Eden ili ukapate kusikia tena sauti yake. Adamu na Eva walipotoka katika bustani ya Eden hawakuwa na uwezo tena kusikia sauti ya Bwana. Na wao ukitoka katika bustani ya Eden ambayo tulisema ni katika uwepo wa Bwana, hauwezi ukalisikia sauti ya Bwana na hauwezi ukapata tena mwongozo wowote kutoka kwa Bwana. Lakini hujachelewa ndugu yangu, usiache mwaka huu uishe, uanze mwaka mwingine bado ungaliki uko nje ya bustani ya Eden. Mtu akikosa uwepo wa Bwana na ule utukufu wa Bwana, mtu hawezi akalisikia sauti ya Bwana na hata jua lolote la kufanya katika huduma yake, maana hakuna yale maelekezo ya kimungu, hakuna maelekezo yoyote ambayo anayapata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hata ajiriwe kwenye kampani anaweza akaendesha kampani vizuri kama hapati maelekezo kutoka kwa wale ambao walimwajiri. Mungu kakuteua, Kakupashia huduma ya unabii, ndio sijakataa, kakupashia huduma tofauti tofauti ya ualimu, uchungaji, uinjilisti, lakini kama wewe hauko ndani ya bustani ya Edeni, ambayo anasema hauko ndani ya uwepo wake, hakika hiyo yako injili, hiyo huduma yako ya uinjilisti, hiyo huduma yako ya ualimu, ya unabii, sijui utume na mengineyo, haiwezi ikaendelea kama haupati maelekezo kutoka kwa mtu aliyekuteua wala kukuchagua. Mungu kakuteua wewe kuwa nabii, Mungu kakuteua wewe kuwa mtume, Mungu kakuteua wewe kuwa mwalimu, mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu kakuteua kuwa wewe kuwa mwalimu, lakini kama upati maelekezo kutoka kwake jinsi ya kutumia hivyo vipawa alivyokupashaza, hizo huduma alizokupatia, yeyote utakuwa na yatenda hayatakuwa anatokana na Mungu. Utakuwa na yatenda kwa akili zako tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Rudi katika bustani ya Eden ili Bwana akapate kuzungumza na wewe katika viwango ambavyo umeshuka. Bwana anataka tena akupandishe mahali ambapo ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walikuwa na karama za ndoto, sasa hivi wamezipoteza. Wengi walikuwa na karama za uponyaji, sasa hivi wamezipoteza. Wengi walikuwa na karama za kuandika nyaraka na kutafsiri nyaraka, sasa hivi wamezipoteza. Lakini hujakuwa late kaka yangu, hujachelewa kaka yangu, hujachelewa dada yangu, hujachelewa baba yangu, mama yangu. Muda bado ukingaliki kwa sasa, usisubiri kesho, maana kesho inaweza ikakuwa tayari umeshachelewa. Rudi katika bustani ya Eden. Utarudiji katika bustani ya Eden? Njia pekee ya kuingia katika bustani ya Eden ni kutubu na kuziungama dhambi zako ili Bwana akapate tena kukupokea. Kaa chini ukatafakari, je, bado ningaliki katika bustani ya Eden? Ukikuja kugundua kwamba bado hauko katika bustani ya Eden, angalia jinsi ya kurudi katika bustani ya Eden ili siku ile usije ukatapikwa na kusema kwamba sikufahamu, ondoka kwangu wewe utendaye maovu. Haujachelewa kuungama, kutubu ili Bwana akapate kukukubali. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.